Ya ametunda mema zaidi, ametusaidia, ni mwaminifu, ni Mungu mwenye nguvu, na hasa sana jina lake linaishi milele na milele. Hakuna jina lingine kama hili jina la Bwana wa majeshi, mfalme wetu na tegemeo letu la kila wakati. Asante kabisa ne tunaposonga nawe kwa njia nzuri ya kupendeza kabisa. Mathew Ndeva ndio jina langu, Mwanga wa Baraka ndicho kipindi, idhaa ni Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani. Huko katika kazi, mboka, biashara yako hapo kazini, ndio unapiga piga mbili tatu ya masaa ya asubuhi, ni mambo ya kupendeza kabisa. Na pia ukiwa hapo, endelea kunifuatilia mitandaoni, niko gangari, nashukuru Jehova, uzima tele upo pamoja nami. Nataka sasa hivi tuangalie mambo mawili matatu kuhusu ushujaa wa mtu kwa Biblia anaitwa Danieli. Danieli ni nabii wa Mungu, nabii aliyefanya huduma katika taifa la Israeli, na sasa na walifanya huduma wakiwa katika nchi ya uhamisho kule Babeli ama Babiloni. Danieli ni shujaa katika maombi, mtu ambayo aungetoa maombi katika sehemu ya maisha yake. Alitumia nafasi yake nyingi kwa maombi. Nyakati zingine maadui walipoinuka kwa sababu kuona ni vyema wampige na kutumia nafasi hiyo waone kama wanaweza kumzima ili asiombe, alijaribu kila awezavyo siku zote kufungua malango yake na kuangalisha Yerusalemu na madirisha, na akawa anaomba saa 7 asubuhi na jioni, kila mchana na hata jioni na asubuhi. Aungemtoa mtu huyu Danieli kwa maombi. Ni mtu shujaa wa maombi kabisa, na anayedhihirisha kama mtu ambaye ana msimamo wake na hawezi kuyumbishwa na hali nzito itakayoonekana. Jambo la kwanza ambalo nataka tujifunze kwake Danieli, jambo la kwanza katika kitabu kile cha Danieli 1:8 na Danieli 4, yaani mlango wa kwanza 8 na pia ile mlango wa 4 wa Danieli. Yeye alikuwa ni mtu ambaye hawezi kucompromise, never to be the compromiser man. Hakuweza kuwa mtu wa kucompromise, alibaki mtu wa kweli, the truthful man, mtu aliyemjua Mungu na alibaki katika ukweli wa neno la Mungu siku zote. Alifahamu ya kwamba mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida, na katika sehemu ya maisha yangu sitaweza kuyumbishwa na hali nzito ambayo inakuja mbele na uzito wa maisha unaoonekana kila wakati. Vipingamizi vipo, vita vitainuka, lakini nitabaki nikisimamisha, sitakuwa compromise na hali jinsi ilivyo. Ulimwengu wa sasa watu wanafika mahali wanafika kiwango cha kubend kwa sababu ya hali, maana anataka apenyeze, apite, avuke ng'ambo, hasimami wima na kusimamisha msimamo wake, na wakati anayumbishwa na hali na nzito ya uhuru alionao, kila wakati anakosa kuwa na msimamo. Lakini Danieli najifunza kwake ni mtu ambaye alikuwa hawezi kufanya compromise na jambo lolote katika maisha. Jambo la pili najifunza kwa Danieli asubuhi hii njema kabisa, Danieli mlango wa 5:17 na Danieli mlango wa 6:4 hadi 5. Huyu jamaa hakuwa corrupt, corruption. He was not a man of corruption. Yeye hakuwa corrupt. Watu wengi sana hivi wanaishi maisha ya kuweza kuishi hivyo katika corruption, na corruption imeingia kila kona, kila kona. Ni dudu mkubwa, ni donda sugu katika biashara, hata wapi, hata wanaofanya kazi. Mtu yeyote anatamani jinsi anaweza tu kupata kitu kwako, yaani anawezaje kupata kuongeza, na mwingine anawezaje kupokea kwako. So Danieli, tunaposoma mistari huo mlango wa 5:17, hata kuna wakati ambapo Danieli ilikuwa sana waende wakule kwa nyumba ya kifalme, wakae kwa nyumba ya kifalme, waishi maisha ya kifalme kwa miaka kadhaa, ili watakapoletwa mbele za mfalme waonekane kama kweli wanatoshea, wanafaa. Lakini Danieli anasema sisi tutakula mboga za kawaida na vitu vya kawaida na maisha yatasonga. Basi hakuwa mtu wa corruption hata kidogo. Najifunza kwake Danieli, licha kuwa katika taifa ambalo si nyumbani, taifa la mbali, matekani, hali ni nzito, hali ni ngumu, lakini najifunza kwake Danieli jambo la maana sana, hakuwa mtu mfisadi. Jambo la tatu, huyu jamaa alikuwa mtu wa Mungu, he was a man of God, na hivyo hivyo alikuwa na principles za Mungu ndani yake. Hakubadilisha the principles za Mungu. Mwabudu Bwana Mungu peke yake, naye mjua Mungu wa Israeli. Hivyo ndivyo aliyobaki. Hata waliposimamisha miungu, yeye alibaki na Mungu, alisalia kusimamisha Mungu anayemjua siku zote. Kweli katika taifa lile, kama ungeabudu Mungu ambaye ni wa Israeli, ungepitia hali ngumu, lakini yeye alisimamisha the principles za Mungu ya kwamba ninamjua Mungu, nitaishi maisha ya kimungu, nitakaa kama Mungu, nitafanya jinsi Mungu anavyotaka. Jambo la nne, Huyu jamaa alikuwa na habit nzuri ya kimungu, the good habit. Alikuwa na the habit nzuri ya Mungu. Danieli 6:10. He keep the habit of prayer. Nimerejea na tena narejea kwa mara nyingine kwamba Danieli aliweza kuwa na habit ya prayer. Ni mtu ambaye alijua nguvu za maombi na kipi kinachopatikana ndani ya maombi. Alifahamu neema ya maombi na nini kilicho ndani ya maombi. Basi hakuweza kubabaishwa wala kuua na yule uoga katika maisha, maana alijua nguvu za maombi. Jambo la mwisho na la tano, Daniel chapter 1 6:20, alafu Daniel chapter 2 17. Huyu jamaa alikuwa selective sana kwa marafiki. Alijua marafiki ambaye inafaa atembee nao siku zote. He keep rights and siku zote aunge mchenji. Alifahamu. Tunaona alikuwa mmoja wa wale watatu. Tunamwona Danieli, alafu Meshaki, Shadraka na Abednego. No, naona ndugu yangu, ukitaka ufahamu siku zote maisha na kufaulu, mwanga wako uangaze, baraka zako zirejee na vitu vyako viwe bora siku zote. Angalia unatembea na kina nani, angalia unakaa na kina nani, angalia marafiki zako ni watu wa tabia gani. Watakusaidia siku moja kukuweka katika ufahamu wa nyota yako kuwaka, ama watakuacha katika hali nzito ya maisha ya kuhangaika milele. Asante. Na hayo ndiyo mafunzo tuliyokuwa nayo mafupi kumuhusu Danieli. Hii ni idhaa ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. Wema na fadhili zake Jehova zinatuandama na kibali chake kinatu kweli vile. Ndugu yangu, popote ulipo, msikilizaji mwema, nasema kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, endelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Kwa matangazo ya kibiashara, wasiliana nasi kupitia nambari hizi 0748836127 ama 0768001740. Hiyo nambari ukipiga ndani ya idhaa ama ukiandika ujumbe mfupi unanipata vyema na kwa njia nzuri tena ya kupendeza mno. Pia zaidi ya yote, endelea kusiona kituo hiki kimaombi na pia zaidi ya yote kifedha. Paybill namba yetu ni 625625 na account number ni 01245085217800. Wapenzi wa till number 4561468. Asanteni sana tunapoendelea na idhaa. Niko hapa gangari na tutapiga siku hii mpaka iweze kueleweka. Mungu yupo nasi na baraka za Bwana zinaandamana nasi. Kipindi Mwanga wa Baraka, Radio Fortune Africa, ukiwa na burudani, na jina langu ni Mathew Ndeva. Asante na karibu, tuko nawe hapa gangari mpaka majira yale ya saa 7 za.